Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mchumba wangu nusu mtu nusu jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kabati la nguo lilikuwa la ukutani. Nisimalize uhondo wote, ila kilikuwa chumba ambacho ukilala unaumwa kichwa, unaamka umepona. Kisha tukatoka nje kwenye maegesho ya magari. Akasema Hamza, haya magari moja langu moja la Munich, langu hili la satellite. Nilimjibu okay, hongera sana Munil. Baada ya hapo tulirudi ndani ambapo alinikaribisha moja kwa moja kwenye chumba cha chakula. Palikuwa na kifungua kinywa cha nguvu, supu na nyama iliyojaa kwenye mabakuli ya dongo mawili, maandazi kwenye sinia na chapati za kutosha. Wakati tunashiriki kifungua kinywa hicho, Munil aliniuliza kama naweza kushinda nyumbani kwake siku hiyo ya Ijumaa. Nilimkubalia bila wasiwasi. Akaonesha kufurahi kwa jibu langu. Lakini akilini nilikuwa najiuliza maswali haya. Nani alitenga kile kifungua kinywa? Na kama Munik alirudi kulala, ina maana alikuwa hajaamka rasmi. Je, kwa nini alivaa kama mtu aliyetaka kutoka? Au hakuna Munik bali ni Munil tu ananichezea akili kwa kuniambia kwamba wapo mapacha? Lakini nikasema nitajua tu. Nilimuuliza Munil kwa nini Munik hajaja kushiriki na sisi. Akasema sio muda wake huu. Yeye kwa siku anakula mara moja tu mchana. Nikasema okay, sawa. Baada ya kumaliza kula tulirudi kukaa sebleni. Lakini sofa ambalo nilikaa mimi niliweza kuona hadi kwenye chumba cha chakula. Tuliongea na Munil mambo haya na yale hadi tukafika kwenye mahusiano. Munil aliniambia alikuwa kwenye mahusiano lakini yalimuumiza. Ndiyo maana aliamua kupumzika kwanza. Nilimjibu na mimi ni vivyo hivyo. Akaniuliza, Hamza, ni kweli unachoniambia? Nilimwambia ni kweli kabisa. Akatingisha kichwa kukubaliana na mimi. Kwa hiyo Munil, kumbe naweza kuwa mume wa ndoa? Nilimuuliza kwa sauti iliyokatakata, kwa sababu nilikuwa naongea kwa aibu. Maisha yangu na maisha ya Munil yalikuwa ardhi na mbingu. Mimi Magomeni nilikuwa naishi nyumba ya sebule na choo ndani. Sebule yangu ilikuwa na thamani kama za milioni 3 tu. Chumbani kulikuwa na kitanda, dressing table, kabati la nguo na stuli. Sasa kweli naweza kumiliki Munil kama mke wangu? Hamza aliniita Munil, nikaitika naam. Akasema upo tayari au unajaribu kusema ili uone nitajibu nini mimi Munil? Nilimjibu nipo tayari Munil. Akasema basi jipange kama mwanaume. Mimi pia niko tayari kuwa mke wa wewe. Baada ya maelezo hayo, mimi nilibadili uelekeo wa hisia zangu kuanzia muda huo. Niliwaza ndoa na Munil. Niliwaza Munil awe mke wa Hamza. Niwe nalala naye na kuamka naye yani. Wakati tunazungumza na Munil kwenye runinga yake kubwa aliweka filamu inayoitwa Angels Fallen, yaani malaika walioanguka. Mazungumzo yetu yalilenga mambo nje ile filamu. Kwa hiyo hata kama angezima runinga ilikuwa sawa tu. Nilikuwa na kunywa juisi yenye rangi kama damu. Munil aliniambia ni kinywaji kilichotengenezwa na matunda yanayoitwa strawberry. Saa 6 mchana Munil aliniambia naomba nimpe dakika 5 tu aandae chakula halafu anakuja. Nilimwambia sawa.
Baada ya Munil kuondoka, hazikupita dakika 2. Akarudi akiwa anaonekana kama amechoka tofauti na alivyotoka. Nilishangaa sana nikataka kumuuliza kulikoni, lakini akawahi kusema yeye. Mgeni, naona uko mwenyewe, dada Munil katoka. Nikajua kumbe yule alikuwa Munik sasa. Nilimwambia yuko jikoni, akaenda. Nilimwangalia anavyotembea, kusema kweli hakuwa Munik bali ni Munil. Nilisema humu ndani hakuna watu wawili mapacha, ni mmoja tu anayejinadi wako mapacha. Tembea ni ile ile ya Munil. Alivaa nguo zile zile za Munil. Alivaa gauni kubwa jeusi lenye mkanda kiunoni, lakini mkanda haukufungwa, ulilegezwa tu. Kichwani alijifunga kitambaa chekundu, lakini nywele zilipita kitambaa na kufika hadi mgongoni. Sasa ina maana wote walikuwa hivyo. Niliendelea kusema nitajua ukweli. Na baada ya dakika 5 alikuja mmoja wao. Sikuweza kusema ni Munil au Muniki mpaka nisikie maelezo. Hamza, njoo tule. Hapo sasa nilisema huyu ni Munil kwa sababu alisema anakwenda kuandaa chakula ndani ya dakika 5. Na nilijifunza kitu kimoja kwamba Munil alipenda kabla ya kuongea jambo anihitaji jina. Yaani aanze na Hamza. Munil wakati ananikaribisha kula hakurudi na chakula. Lakini nilipotupia jicho kwenye meza chakula kilikuwepo. Nilichunguza kwa macho kama mtu anaweza kuingiza chakula kwa njia nyingine. Mimi niliyekaa sebleni nisimwone haikuwepo. Vyakula vilikuwa vya aina mbili. Kulikuwa na ugali na samaki wa kukaanga na mboga za majani sambamba na ndizi za kuiva. Alisema ni chakula changu mimi kama mgeni wake. Halafu kulikuwa na chakula kama kile nilichomkuta anakula kule mgahawani siku ya kwanza. Sikukijua kile chakula ni mchanganyiko wa nini, lakini kilikuwa na rangi ya ugolo. Nadhani hata kule mgahawani Kariakoo ilikuwa ni oda maalum. Maana nakumbuka alisema yeye akiwa mjini hupata chakula kwenye mgahawa ule tu. Muneki yuko wapi? Si ulisema anakula mchana tu? Nilimtupia swali la kumchimba. Hamza, Muniki ameshakula na sasa amepumzika. Nadhani ataamka saa 10 jioni. Mwenzangu anapenda sana kulala, unajua huwa tunapumzika leo Ijumaa. Kesho ni kazini. Munil alinijibu hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu niliwaza mambo mengi. Tangu nilipofika ndani ya nyumba ile hadi mchana ule, sikuwa nimewaona Munil na Muniki kwa wakati mmoja. Hilo lilinifikirisha sana. Basi tulipomaliza kula tu, nilipigiwa simu na rafiki yangu mkubwa ambaye huwa anamshirikisha mambo yangu mengi. Anaitwa Ibra. Ibra huwa anatibu watu magonjwa mbalimbali ya pepo wabaya kwa kutumia vitabu vya kiimani. Naamini nimeeleweka. Ibra alisema mkewe ameugua ghafla na yuko njiani anamkimbiza hospitali ya Mwananyamala. Akasema amemuombea, lakini ilionekana ni ugonjwa kutibiwa hospitali. Ilibidi nimuage Munil baada ya kumpa taarifa hizo. Munil akasema tunakwenda wote hospitali. Hivyo nilimkubalia. Alitumia muda mchache kujiandaa. Munil alipendeza sana. Yaani alivutia. Na hapo ndipo nilipompenda zaidi. Lakini katika hali ya kawaida Munil hakuendana na mimi. Nilionekana kama ni mjomba wake niliyetoka kijijini kuja kumsalimia yeye mjini. Hilo lilinifanya nijiulize Munil ni mwanamke wa aina gani? Ana lengo gani na mimi hadi akawa anajiacha vile si usiku si muda huo nilipokwenda nyumbani kwake.
Tulitoka na gari kwenda hospitali huku akidai kwamba aliyebaki nyumbani ni mdogo wake Muniki. Lakini mimi niliona hata kama Muniki ndiye niliyekuwa naondoka naye, na kamwe nisingejua. Uamuzi wa kunichezea ulikuwa juu yao au juu ya Munil. Tukio la nne la kushangaza lilikuwa la kwenda hospitali ya Mwananyamala. Sikumwambia ni hospitali gani tunakwenda, lakini yeye alinyosha kuelekea Mwananyamala. Wakati tunakaribia Mwananyamala nilimuuliza, Munil, ulijuaje kama ni Mwananyamala? Kwa nini hukunyosha kwenda Lugalo au Palestina? Akasema wao, kumbe sio Mwananyamala Hamza. Munil alikuwa hajajibu swali, na licha ya kujifanya amenishangaa, lakini sikumwona akifunga breki au kupunguza mwendo ili kuuliza zaidi. Tuliingia Mwananyamala hadi kwenye maegesho. Tukashuka wote huku macho ya watu yakiwa kwetu, hasa hasa kwa Munil. Kama waliniangalia mimi labda kwa kutaka kujua na kwenda wapi na mrembo kama Munil. Tulimkuta Ibra yupo nje ya wodi, lakini mkewe alishapewa kitanda ndani ya wodi. Baada ya pole na maelekezo ya ugonjwa wa mkewe, nilimtambulisha Munil kwa Ibra kwamba ni shemeji, lakini tutaongea mengi. Walisalimiana tena, ile salamu ya kwanza ilikosa nguvu kwa sababu ya kutofahamiana. Munil akamuuliza Ibra, hilo tatizo limemwanza ghafla? Ibra akajibu ndio. Munil alisema hakukuwa na haja ya kumkimbiza mgonjwa hospitali, ungempa kipande cha mti wa mdalasini akatafuna. Ibra alikwenda nje ya hospitali kutafuta mdalasini, akampelekea mkewe, kisha mimi na Munil tukaondoka. Tulirudi nyumbani kwa Munil Mwenge, akisema ilikuwa siku ya kushinda na mimi kama tulivyoongea tangu asubuhi. Njiani Munil aliniuliza kwa mara ya kwanza swali kuhusu mimi, kama najua kuendesha gari. Nilimwambia najua, lakini sina leseni. Akakaa kimya. Basi tulipofika nyumbani kwake nilifurahi moyoni kwamba nitawaona wawili hao kwa wakati mmoja, kwa sababu sitabidi Munil apige honi au ampigie simu mdogo wake ajifungue geti. Kwa sababu tulipondoka Munil alifungua geti akatoa gari, alafu akalibana kwa nje, lakini ili uingize gari lazima ufunguliwe kwa ndani. Tulipokaribia geti nilimwangalia Munil ili kuona kama tapiga honi au simu, lakini alilisogelea geti likawa linafunguka lenyewe. Akaingiza gari mpaka mahali pake, akaenda kufunga geti. Hamza, karibu ndani. Tuliingia sebleni. Munil akaniambia kama nitajisikia kupumzika kidogo anipeleke chumbani. Nikamwambia baada ya nusu saa. Akasema basi niendelee kuangalia runinga, yeye anakwenda jikoni mara moja. Nikamwambia poa. Baada ya dakika kama 3 tangu Munil aondoke, skrini moja ya sebleni ambayo nilijua inaonesha mtu anayefika getini, nilimuona mwanaume mmoja amefika na bonyeza kengele. Munil alitoka kwenda getini. Nilimuona anapokea samaki wabichi wakubwa sana. Kisha yeye akatoa pesa, akarudi ndani na samaki. Hapo hakuna shaka kuwa yule ni mtu anayewauzia samaki. Aliporudi nao ndani, nilimwambia Munil, hao samaki ni wakubwa sana, si wanauzwa bei mbaya sana? Alicheka sana akasema sio sana, ni bei ya kawaida, lakini mimi sio Munil, ni Munik. Niliona huu ujinga sasa, nikamwambia niitie Munil. Akaondoka zake. Nilijisikia tabu ndani ya moyo wangu. Wakati tunakwenda hospitali, Munil alivaa gauni jekundu refu ambalo lilimchora vilivyo. Halafu huyo Muniki ambaye asubuhi alivaa kama alivyovaa Munil, muda ule naye alivaa kama Munil wa hospitali. Kwa nini?
Alipokuja nilimwangalia tu. Akasema anakuja. Halafu akageuza kuondoka. Wakati alipokuja nilijua ni Munil ameambiwa namuita. Hamza, vipi? Poa. Hivi Munil, kwa nini usinipe hiyo alama ambayo ulisema mnayo ikiwatofautisha nyie wawili? Niliamua kuwa mwazi. Munil alicheka sana akasema, mimi nina sauti nene kidogo, mwenzangu nyembamba. Ni hiyo tofauti yetu. Kusema kweli sikuwahi kutofautisha sauti zao. Na kama wao wanasema ndio alama kubwa, basi neno alama lilikuwa halina maana katika lugha ya Kiswahili. Bado hawakuwa na alama ya kuwatofautisha. Basi nikapokea simu kutoka kwa Ibra. Akasema mkewe ameruhusiwa kutoka kwani baada ya kutafuna kipande cha mdalasini akawa sawa. Nilimjuza Munil akasema hilo lilikuwa halina ubishi. Ilikuwa lazima apone. Kama nilivyomwambia Munil anipe nusu saa niende nikapumzike, alinichukua hadi chumbani kwake. Mimi nilijua atanipeleka chumbani kwa wageni, lakini alinipa heshima ya juu. Baada ya mimi kupanda kitandani, Munil alitoka. Sikumbuki ni wakati gani nilipitiwa na usingizi, lakini nilijikuta nikiingia kwenye ndoto ya mchana. Waswahili husema ndoto za alinacha. Niliota mimi nimelala kitandani. Kitanda kile kilikuwa katikati ya chumba, lakini sio kitandani kwa Munil kama nilivyokuwa wakati nikiota ndoto hiyo. Ilikuwa ndani ya chumba cha ajabu ajabu. Chumba ambacho kuta zake nje zilikuwa ni magome ya miti tupu. Mlango wake ulikuwa ni majani ya mgomba. Juu darini niliona ni nyasi kavu. Hakukuwa na dirisha. Kwenye ndoto hiyo niliota nimelala chali, halafu Munil ananijia kwa kificho, huku amenielekezea mikono yake ikiwa na vidole vyenye kucha ndefu sana. Urefu wa kila kucha ni sawa na kidole husika. Yaani iko hivi, kama kidole kilikuwa na urefu wa inchi 3, basi na kucha nayo ilikuwa na urefu huo huo. Kwa sababu ya ulaini wa kucha na kutokana na urefu zilipinda kuelekea chini. Munil alikuwa akinisogelea taratibu huku akitumbua macho kwa kuyakazia kwangu. Nilijipanga nijue mwisho wa tendo analolifanya utakuwa nini. Lakini moyoni niliwaza kuwa lengo lake ni kunitumbua tumbo ili achukue utumbo wangu. Hiyo bado ni ndoto nilikuwa naota. Kwenye ndoto hiyo niliendelea kumwona Munil akizidi kunisogelea. Na sasa alinifikia. Akasimama na kuinua mikono juu, kisha akawa anaileta chini usawa na tumbo langu ili kucha zifikie tumboni. Ndipo na mimi nilisema naamka ili kumzuia sifanikiwe. Niliamka kwa kukurupuka kutoka ndotoni. Nikamwona Munil ameninamia huku mikono yake kweli ikiwa na kucha ndefu sana, lakini akinibusu, na kunibusu kwake kucha ndefu zikarudi kwa kawaida. Kwa sababu nilitoka kwenye kumuota, nilimsukuma kidogo anguke. Nilikuwa nikihema kwa nguvu huku nikimwangalia kwa macho makali. Akaniambia, Hamza, umekuwaje kwani? Kuna nini? Niliendelea kuhema. Nikaangaza huku na kule chumbani. Sikuwa kwenye kile chumba cha kwenye ndoto. Nilimwangalia tena Munil ambaye alikuja jirani yangu, akasimama akiniangalia. Munil, nimeota ndoto mbaya sana. Yaani nimeota eti wewe ni adui yangu umeingia chumbani ili unitoboe tumbo kwa kucha zako ndefu utoe tumbo. Nilimwambia. Munil akacheka sana huku akitoka. Mara akarudi, lakini maneno yalikuwa tofauti. Eti shemeji, vipi? Pole sana. Ni ndoto tu jamani.
Kwa maelezo hayo alimaanisha yeye ni Muniki, si ndio? Lakini kwa nini asije akiwa ameongozana na Munil dada yake ili waongee wote, kwa nini? Basi nilimjibu kweli ni ndoto shemeji, yani ndoto za mchana hizi, akaondoka. Niliamka na kukaa kitandani. Nilirejea ndoto ile. Nilisikia sauti ikisema hiyo sio ndoto bali ni maono. Ninavyojua mimi maono ndio ndoto. Ila maono huja laivu na sio usingizini. Na kwa jinsi nilivyomwona Munil wakati na kurupuka usingizini na kumwona Munil amininamia, niliingiwa na wasiwasi naye. Mara aliingia Munil au Muniki akasema, Hamza, twende tukale chakula mchumba wangu. Nilitoka kitandani nikatembea naye sambamba hadi sebleni kwenye chumba cha chakula. Safari hii alikaanga mzigo wa nyama ya ng'ombe, ndizi za kukaanga na kachumbari ya kutosha. Pembeni aliweka juice. Tulianza kula bila uwepo wa Muniki ambaye muda mfupi alikuja chumbani kwa dada yake kunipa pole kwa ndoto. Wakati tunakula, Munil alianza mazungumzo. Hamza aliniita. Naam, unajua ndoto huja baada ya shughuli nyingi. Na wataalamu hudai kuwa kama mtu hujazoea kulala mchana, basi ukilala lazima uote ndoto za mauzauza. Nadhani umewahi kusikia watu wakisema ndoto za mchana ni za alinacha, eh? Nilimjibu ndio, nimewahi kusikia. Ni kweli kabisa, mimi sikumbuki mara ya mwisho niliwahi kulala lini mchana. Hata nikishinda nyumbani huwa silali. Pale kwa Munil nililala ili tu kumuonesha kuwa huwa nalala mchana. Asinione kuwa sijui ustaarabu wa binadamu kulala mchana kama huna kazi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.